Changamoto nyingi hizi kwanza zinahitaji ufumbuzi kutoka kwao na nyingine ziko chini yetu, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam pamoja na mitaa na watendaji wa kata. Nawaelekeza wenzangu wa DAWASA, kwanza maji haya leo yanyonywe yote. Hatuwezi kukaa katika hali hii. Wafanyabiashara wanafanya katika mazingira magumu, mamalishe, lakini na wakazi na watu wanaopita. Hali hii haiwezekani tukaivumilia, na tumeishuhudia sehemu kubwa ya Kariakoo. Kariakoo ni hub ya kibiashara Afrika Mashariki, ni commercial hub, inakusanya wageni kutoka mataifa tofauti tofauti, Komoro, Kenya, Kongo, Burundi, Malawi, Zimbabwe na nchi nyingine. Wakija wakiona hali hii pembeni tu ya soko kuu la kibiashara, aibu inakuwa kwetu kama nchi, fedheha inakuwa kwetu. Hebu fikiria hizi video leo zikisambaa, hali inakuwaje? Lakini kuna changamoto ya wafanyabiashara tumeiona pale, wanaweka meza chini, kuna chemba. Tendaji, hili liko ndani ya mamlaka yako. Tusione haya kwamba mtu hawezi kuweka meza anafanya biashara, chini kuna chemba inayocheua maji anapeleka barabarani. Kuna mambo hatuwezi kuvumilia, yani lazima tu take action kama viongozi. Na wewe kama mtendaji na timu yako, natarajia kwamba hili jambo ndani ya siku chache zijazo nitapita tena, kwa sababu nimeona nianze na shida ya mitaro chemba. Najua hapa kuna changamoto nyingi sana Kariakoo, lakini kubwa ni hii ya maji yanayotuama kwenye barabara, na kama nilivyosema, mvua zinatarajia kuanza karibuni. Hali itakuwa mbaya sana ndani ya siku chache zijazo. Lazima sasa tuanze kutafuta majawabu ya muda mfupi. Alikuja hapa hapa waziri mwenye dhamana ya maji Mheshimiwa Aweso akatoa ahadi kwamba serikali inatengeneza mfumo ambao sasa utafanya maji taka yasituame. Wameweka bilioni 200 kama nilimsikia vizuri, na alisema haraka pesa zile ziko tayari kwa ajili ya mradi huo mkubwa. Wakati tukisubiri mradi mkubwa wa serikali, sisi sasa lazima tuanze kuchukua hatua za haraka za kutatua hii hali. Watu wetu wa vyombo vya ulinzi, naomba mtusaidie. Sidhani kwamba ni haki ya mtu kufanya biashara juu ya chemba ya maji, no matter what. Wameruhusiwa kufanya biashara kwa kufuata taratibu na sheria zilizowekwa, lakini hairuhusiwi kufanya biashara juu ya chemba ya maji. Zinasababisha usumbufu mkubwa. Juzi pale klabu ya Simba hali ilikuwa mbaya mbaya sana, maji yametuama mbele ya majengo yale. Sasa hatuwezi kuruhusu hiyo hali, tendaji. Mengine haya tusubiri mpaka waziri aje, tunategemea DAWASA waje hapa. Sasa tutegemee tena mpaka waziri Aweso tumwite katika kila jambo. Nchi ina majukumu mengi, lakini kuna lingine nataka niliseme kwa DAWASA na najua salamu zitawafikia. Kariakoo ni kitovu cha biashara. Mheshimiwa mtendaji, asilimia kubwa ya watu wa Kariakoo hawapati maji. Alipokuja Mheshimiwa Aweso baada ya siku ya pili maji yakawa yanatoka katika eneo la Kariakoo, maji hayatoki. Najua akija Mheshimiwa Aweso siku ya pili yatatoka maji au siku hiyo hiyo. Kama kuna changamoto waitatue. Haiwezekani eneo ambalo linaingiza pesa nyingi kuliko eneo lolote lile Tanzania hii alafu lisiwe na maji safi. Hii kitu kusema kweli haikubaliki.
Na Mheshimiwa Aweso tulimwambia kwenye mkutano wa hadhara wakati wa kampeni na akalitatua, lakini changamoto mnaoiona ni kwamba akiondoka utaratibu ni ule ule, maji hayatoki. Watu wetu wa Kariakoo hawana maji safi, hawapati maji, sio safi, maji tu hawapati ya matumizi yao. Kwa hiyo ukiacha changamoto ya maji yaliyotuama mitaro, lakini kuna changamoto ya maji. Tumeomba nafasi tuwatumikie watu. Watendaji, kazi yenu ni kutusaidia kutimiza ilani ya uchaguzi, lakini kuwasaidia wananchi wa kata hii na halmashauri hii. Tunaamini kwa kazi ambayo tumekabidhiwa, tukishirikiana tunaweza kutatua hizi changamoto. Mimi malengo yangu ya muda mfupi, ndani ya siku 100 hii iwe historia. Hii iwe historia. Na katika hicho kipindi cha siku 100 ni kwamba iwe historia kweli kweli. Itokee dharura ambayo iko nje ya mipaka yetu. Siwezi kuwa diwani kwenye kata yangu ya Kariakoo, kata tunaojisifu nayo mashuhuri, iko katika hali hii. Na sio sehemu moja, mitaa yote kuanzia magharibi, mashariki, kaskazini. Lakini la mwisho, jana wenzangu walinichagua kwa mwenyekiti wa kamati ya miundombinu, sorry, kamati ya mipango miji na mazingira. Kwa hiyo moja ya jukumu langu sio kwenye kata hii tu, ni kuhakikisha kwamba mazingira ya manispaa au ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam yanakuwa safi, na tunaupanga mji wetu. Tumekubaliana na wenzetu kwenye kamati na halmashauri ya jiji, kwa dhamana hiyo basi tukasimamie mazingira ya jiji la Dar es Salaam, tuupange mji wetu, mji wetu uwe msafi. Nilikuwa nasema wakati wa kampeni, hatujawahi kushinda tuzo ya jiji au mji msafi zaidi Tanzania. Katika umri wangu wote sijawahi kusikia hiyo tuzo ikija Dar es Salaam. Tumekusudia sasa tuanze kushindania hii tuzo, lakini tutashindaniaje kama hali ni hii? Mwenyekiti, kukiwa na changamoto yoyote, wenye vitu wenzio wako wapi?
Kwa mbele kidogo kuna mtaa umeingia kulia ambao unauza dawa za asili. Kuna
Hebu nieleze tunatatuaje tatizo hili kwanza kwa kipindi hiki cha transition period
Sawa. Asante Mheshimiwa Diwani. Tumejipanga kuanzia mara nyingi hizi huduma tunafanya mara nyingi Jumamosi na Jumapili ambapo panakuwa hamna msongamano, na mara nyingine usiku tunafanya. Kwa hiyo kwa kanda hii ya Kariakoo Magharibi tumejipanga kuanzia kesho kaskazini, kuanzia kaskazini.
hapa kaskazini
Kwa hiyo Jumapili, Jumamosi kesho na Jumapili ambapo unakuwa hamna msongamano sana, tunafanya hiyo kazi. Kwa hiyo maeneo yote yale ambayo yana changamoto tumeshayaainisha na chemba zote zile ambazo zina matatizo tumeshaziainisha tayari. Kwa hiyo tunategemea weekend hii hapa tumekamilisha. Kwa hiyo nitakuomba Jumatatu tukitembelea maeneo haya yote yatakuwa yameshasafishika.
na pale mpakani mwa kaskazini na magharibi kuna meza za biashara zimeziba ile chemba.
Ndio. Ndio.
Nyie kwenu mnalitatuaje hili tatizo?
Sasa changamoto ndio hiyo. Na ndio maana mara nyingi tunalazimika kufanya usiku na siku za Jumapili. Sababu mwisho wa siku kwanza kinachosababisha chemba nyingi zizibe ni uchafu na ni taka ngumu. Unakuta mtu kashafungua mzigo kwenye boksi, anatupa boksi pale. Wengine nguo zingine unazikuta zimeza. Kwa hiyo ndio changamoto tulionayo. Kwa hiyo nafikiri pia kuna haja ya kuangalia hawa pengine wanaopanga pia hizi chemba. Sababu unaweza kukuta wengine wanataka kufanya huduma unakuta kuna meza zimepangwa juu yake. Ni changamoto ambayo tunaipata. Ambayo sasa tungeomba pia nawe kwa sababu ni mheshimiwa diwani, tuone zile sehemu za muhimu sana, hata kama wanapanga basi zile sehemu muhimu waziache wazi ili tuweze kuendelea kufanya huduma. Lakini pia ndio maana tunalazimika sana usiku. Pia usiku sasa unapika saa nyingine kufanya kwenye sehemu nyingine, unakuta chemba nyingine kuna meza ambayo ina mali ya mtu. Unashindwa kuihamisha kwa sababu ya kiusalama ya ile mali ya yule mtu. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambazo tunakutana nazo. Kwa hiyo naamini tukishirikiana pia tukishirikiana na serikali za mtaa husika wanaweza wakatusaidia ili tuweze kufanya hizo kazi smoothly sana. Lakini sisi tumeshajipanga kuhakikisha maeneo yote hayo sasa tunafanyia operation.
Kwa Kesho kutwa kwa vote, kesho si kesho kutwa nitatatua kwa kunyonya
Jumamosi ya. Kwa pamoja na kusafisha. Kwa tunapokuja siku hiyo tutakuja na mashine zote, kwa tutafanya kazi zote hizo, kusafisha na kuhakikisha kumekaa sawa.
na kusafisha, na mpango wa muda mrefu
Mpango wa muda mrefu tunajenga bwawa zima pale Buguruni. Unaweza kutembelea Buguruni pale Malapa au zamani Sukita pale. Tunajenga pale. Kwa hiyo kwa sababu shida kubwa ni kwamba pia licha ya taka ngumu ambazo zinaziba, muongezeko wa watu na majengo Kariakoo umeongezeka. Kwa hiyo tunatakiwa sasa hivi tu upgrade mtandao wetu ili uweze kuhimili population ya watu ambao ipo kwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaweza kukaribisha pia ukatembelea pale, ukaweza kuona kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya pale, kuhakikisha kwamba tatizo zima la Kariakoo, Upanga pamoja na City Center, swala la maji taka linakuwa la kudumu sasa hivi. Lakini kwa sasa hivi lazima tuendelee na hizi measures fupi fupi za
ambazo hizi ni kero kubwa, ni zaidi ya kero, ni matatizo haya.
ni kero ya ni kweli.
Na tunayo changamoto hapa.
Ndio.
Wakati tulipomkaribisha waziri mwenye dhamana ya maji Mheshimiwa Aweso, tulimlalamikia, nililalamika mimi kwenye mkutano wa hadhara kuhusu swala la kutopatikana kwa maji.
Ndio. Ndio. Kwa maji, yes.
Maji yalikuwa hatoki. Baada ya siku mbili au siku ya pili yake maji yakatoka, lakini imerudi upya. Na wewe ndio mwenye dhamana hii.
Ndio.
Watu wa Kariakoo hawana maji kwa sehemu kubwa.
Yeah. Yeah.
Hebu waambie watu wa Kariakoo kupitia forum hii.
Yeah, kama tulivyosema, tunaendelea kumshukuru Waziri wa Maji na hata sasa hivi yuko kwenye ziara Dar es Salaam pia, na eneo hili pia amelijua hilo kwa ajili ya huduma ya maji. Kama tunavyosema, population ya Kariakoo imekuwa kubwa sana vis-a-vis mitandao ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo na wenyewe wameshatoa hela nzuri tu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtandao tunaibadilisha. Lakini kwa sasa hivi tunamalizia kuandaa ratiba ya mgao ili tuhakikishe kwamba huyu mwananchi at least kwa siku mbili hakosi huduma ya maji. Na tutatangaza kabisa kwamba mtaa gani utapata siku gani, mtaa gani utapata siku gani. Ili wakati tunategemea utatuzi wa kudumu ukifanyika, lakini tuhakikishe kwamba basi hakuna mtaa mwananchi atakapita siku moja, siku mbili, at least apate maji.
Watu wa mashariki, watu wa kaskazini wanasema siku ya tano leo hawajapata maji.
Siku ya tano.
Siku ya tano.
Tano.
Sasa siku tano ukimnyima mwananchi maji unaweza ukasababisha madhara makubwa. Hebu waambie hawa watu, kwa sababu siku tano nyingi, na wao wamesema kwamba mgao utakuwa angalau wa siku moja ukizidi siku mbili.
Siku mbili, siku mbili. Of course
Mnafanyaje kwa haraka kuwapatia maji watu wetu?
tulichokuwa tunahudumia eneo kubwa, tulikuwa tunahudumia maji usiku. Na nafikiri ndio maana kubwa tulikuwa tunapishana na watu. Wengine wamelala na pengine hawapo Kariakoo kwa muda huo. Kwa hiyo kuanzia jana tumeanza kutoa maji mchana. Kwa hiyo tunategemea hata leo kuanzia saa 9 wataanza kupata huduma ya maji. Kwa hiyo sasa tuibadilishe ile ratiba ya kutoa maji usiku kuja mchana. Na ndio alikuwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Maji alipofanya mkutano kwenye jimbo la Segerea. Kwa hiyo tumebadilisha sasa mgao, kwa sababu mjini kunakuwa na watu wengi mchana kuliko usiku, na ndio watu wengi wanahitaji maji mchana. Kwa sasa tumebadilisha ule utaratibu wa kutoa maji usiku kuja kwa mchana. Kwa hiyo tunaamini kwamba mchana watoto watapata huduma ya maji na watakuwa tumemaliza hilo tatizo kwa muda wa mchana. Na kwa hiyo ratiba tunaoisema ya siku moja siku mbili itakuwa ni ya mchana na sio ya usiku.
Unatuahidi nini kuhusu swala? Naomba toa ahadi ambayo
Ndio taa ya maji kuanzia leo saa 9 jioni huduma ya maji tutakuwa tumeanza ratiba kamili.
kwa maeneo yote ya Kariakoo.
Kama yeye wa Kariakoo, yes. Kwa sababu Kariakoo tunafanya tu mgao wa pamoja. Kariakoo tukihudumia tunahudumia kwa pamoja, tukihamia City Center tunahudumia kwa wakati mmoja, tukienda Upanga tunahudumia kwa wakati mmoja.
Mtendaji, umesikia bana? Sasa ni ufuatiliaji. Sisi tuna push, ni ufuatiliaji ni wako mtendaji na timu yako. Umemsikia hapo mtendaji wa DAWASA ameahidi kwamba maji yatapatikana kuanzia leo jioni, lakini pia ameahidi kesho hizi chemba zitashughulikiwa kwa mpango wa muda mfupi, wakati wakisubiri mradi mkubwa unaotengenezwa pale Sukita. Sasa tufuatilie mtendaji, na kuomba nitakusumbua kidogo kwa sababu pamoja na udiwani wangu ni mwenyekiti wa kamati ya mipango miji ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam na mazingira.
Hongera sana mkuu. Hongera sana.
Kwa hiyo sitaishia Kariakoo peke yake.
Sawa sawa.
Kariakoo kwa sababu mimi ni diwani, patakuwa kipaumbele changu kwa sababu ya kazi za udiwani, lakini nina kazi pia katika halmashauri nzima ya jiji la Dar es Salaam kuhakikisha kwanza mazingira haya yanakuwa salama, lakini na kuhakikisha mipango miji inaboreshwa katika mji huu mkubwa zaidi.
Sawa. Sawa. Sawa.
Basi nikutakie kila la heri.
Asante.
Next time jitahidi bwana uwai. Sawa.
Sikupata tu taarifa mapema mkuu.
Pale usisahau, tutaanzia pale TTCL.
Sawa, tuanzia pale. TTCL.
Hapo na hapo, na kuna sehemu kuna mwenyekiti wa magharibi, kuna maeneo ambayo ni sugu.
Sawa.
Mitaa gani?
Mtaa wa Swahili na Mchikichi ambao ni swala
Wewe nichukue namba yake tu tutawasiliana.
Swahili.
Swahili na Mchikichi na Grey pia, ni sehemu nyingi Mheshimiwa Diwani. Kikubwa tukua
Wewe nipe namba kwa sababu tutaenda zote, tutafanya naomba pia.
0620.
Kukiwa na changamoto zinazohusiana na mitaa yenu, hakuna haja ya kuzitatua kwa kupitia, lazima iende kamati za mazingira za mitaa zikutane mara kwa mara, na kukiwa na changamoto haraka mtoe taarifa kwangu na kwa mtendaji. Tusubiri mpaka ziara kama hizi, nyingine ziko ndani ya uwezo wenu, na najua mnao uwezo wa kuzitatua. Nyingine zile zilizokuwa kubwa mtatufahamisha. Mimi niko hapa kwa ajili ya kusaidiana na wenzangu tutatue. Nyinyi ndio organ zangu kuu, serikali tatu za mitaa na timu zenu. Naombeni tushirikiane tutatue hii ya kwanza ya maji machafu ya mitaro. Mtendaji, sitakuwa na msalia mtupu. Viongozi wangu wa serikali ya mtaa wapendwa, mwananchi yoyote akiona, akisikia kuna chemba inatoa maji machafu, taarifa haraka ipeleke serikali ya mtaa, na tutaishughulikia kwa haraka sana, kwa sababu hii itasababisha maradhi mengi sana, lakini tutaufanya mji wetu uwe unanuka. Hapa wote tumekaa tuna pua zetu hazifanyi kazi vizuri hapa. Kariakoo gani sasa tunaojisifu hii? Kwa hiyo niwaombe wenye viti wangu wapendwa, tulichukua hili kwa uzito mkubwa, baadaye tutakwenda kufuatilia changamoto nyingine. Lakini ningeomba pia mtendaji lipush, na mimi nitalipush katika njia zangu, maji yaanze kutoka Kariakoo. Haiwezekani waziri akija, na juzi nimemsikia anasema maji yanatoka anapofika yeye. Na nikuombe Mheshimiwa Waziri, unaponisikia, Kariakoo ulipokuja baada ya siku ya pili maji yameanza kutoka, hayatoki, hamna maji. Ulipokuja siku ya pili ukatoa maelekezo kwa DAWASA, maji yameanza kutoka. Baada ya wiki umeondoka, kabla uchaguzi mkuu maji hayatoki. Leo mitaa ya kaskazini kule hamna maji. Nimepigiwa simu mashariki hakuna maji. Haiwezekani. Sasa katika kipindi hiki ambacho tunaboresha mifumo yetu ya maji safi na maji taka, tupewe kwa na maji, lakini hizi changamoto tuzitatue. Nimesikitika sana watu wa DAWASA kutofika. Nimesikitika wao hili jambo lao.
Ndio.
Unashauri mfereji huu tufanye nini?
Kwa ushauri wangu ni vile tunavyofanya kila siku. Tunatoa elimu kwa wafanyabiashara walioko eneo hili namna ya kutunza huu mfereji. Lakini tunapozidiwa huwa tunaomba DAWASA wanatusaidia, tunapunguza haya maji. Kusema hawa watu hapa uwaondoe leo, unaingia tena kwenye mgogoro mwingine. Maana tushafanya sana hilo jambo ili wasitumie hapa. Lakini pia wapo ambao watu tunawapiga faini. Sababu ukimkuta mtu sasa anafanya kusudi na umemkuta, unampatia adhabu.
Kwa hiyo tunaogopa kutatua changamoto kwa sababu tutaingia katika mgogoro, lakini kuna mgogoro mkubwa zaidi. Huu ni mgogoro mkubwa zaidi. Lazima tutafute suluhisho la hili. Hapa kuna watu wanapika chakula, kuna kina mama lishe, kuna shughuli za kibinadamu zinaendelea, shughuli za kibiashara. Mtendaji, naomba hili jambo ulisimamie.
Sawa.
Tukisema tuliache hili kwa kutegemea DAWASA watakuja baada ya siku tatu, tuwaombe watatue hili jambo, wanyonye, litarudi tena baada ya wiki. Ningeomba wafanyabiashara wa eneo hili, wanaohusika na eneo hili, waambiwe hapa ni marufuku kufanya biashara kwa kipindi hiki wakati tukitatua tatizo, kwa sababu kwanza ni hatari kwa afya zao wao wenyewe, hatari kwa wapitaji wanaotumia mitaa hii, lakini na wafanyabiashara wengine wote na wakazi. Fikiria soko la Kariakoo liko hapa mita 25 kutoka hapa, kuna hali kama hii. Hatuwezi kuvumilia hii hali kwa kuogopa watu wachache watalalamika. Tunaruhusu hali kama hii Mtendaji, kwa kuwaogopa wafanyabiashara, tutakuwa tuendeshi Kariakoo vizuri, na tutakuwa tumsaidie Mheshimiwa Rais aliyetukabidhi zamana. Kwa hiyo ningekuomba mtendaji na timu yako, ili jambo mlibebe kwa uzito. Nitapita tena hapa wiki ijayo kuhakikisha kwamba kwanza mtawaambia DAWASA wanyonye maji leo. Leo sio kesho. Gari zao zina uwezo wa kupita kunyonya maji, lakini baada ya pale kaeni na wafanyabiashara, endeleeni kutoa elimu, lakini pia kwa kipindi hiki tukisubiri mifumo ya kibarabara ikirekebishwa, na sisi tutapush kwenye halmashauri ili angalau sasa kusiwe na changamoto ya aina hii, sababu ni changamoto kubwa kwa afya ya wakazi, wafanyabiashara, mamalishe na watu wengine wanaokaa hapa jirani.